Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko aje atoe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini iliyochambua bajeti ya Wizara ya Madini, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 2020/21 pamoja na mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida ya maendeleo ya Wizara ya Madini na taasisi zake mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba yangu yenye kurasa 152 ninaomba yote ingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge kama nitakavyoiwasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa jinsi alivyonijalia afya njema na hata kuniwezesha leo kusimama mbele ya bunge lako tukufu kwa mara nyingine tena. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii pia kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa Tanzania kwa ujumla kwa msiba mzito uliotupata wa taifa letu wa kuondokewa na jemedari, mchapakazi, mpenda maendeleo, shujaa wa Afrika, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu toa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wananchi kwa kuondokewa na viongozi wengine wa nchi akiwemo Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Balozi John William Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Aidha, niwape pole wananchi wa jimbo la Muhambwe Kigoma kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wao Mheshimiwa Atashasta Justin Dutie, na kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla. Ninaomba Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nichukue wasaa huu kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kushika nafasi yake ya juu kabisa ya uongozi kwenye taifa letu. Nampongeza kwa ujasiri mkubwa aliouonyesha katika kupokea majukumu mazito.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, tunapiga kelele sana na hili litatufanya saa ya kuchangia hata tusijue waziri kasemaje, kwa sababu kusoma tutakuwa hatujasoma na kusikia hatujasikia. Tumsikilize Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue wasaa huu kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuapishwa kushika nafasi ya juu kabisa katika uongozi wa taifa letu. Nampongeza kwa ujasiri mkubwa aliouonyesha katika kupokea majukumu haya mazito wakati ambapo taifa lilikuwa limegubikwa na wimbi kubwa la simanzi na majonzi. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa limeshuhudia utendaji kazi wake uliotukuka kutokana na umahiri, ujasiri, juhudi na maarifa, ubunifu, uwajibikaji alioonyesha wakati akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa kazi alizozifanya ni pamoja na kuhimiza uanzishwaji wa masoko ya madini hapa nchini, msisitizo wake juu ya umuhimu wa kutunza mazingira katika uchimbaji madini, afya pamoja na usalama migodini, kuhamasisha na kuhakikisha kufanyika kwa mikutano na makongamano mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za uchimbaji madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuaminiwa na kuteuliwa na kuthibitishwa kwa kura zote na bunge lako tukufu kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpongeze vile vile Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuaminiwa na wananchi wa jimbo la Ruangwa na kupitishwa bila kupingwa na kuaminiwa tena na kuteuliwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nikupongeze wewe kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini na kuchaguliwa na waheshimiwa wabunge kuendelea na wadhifa wako wa kuwa naibu spika kwa kipindi kingine cha miaka 5. Naomba vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Nimpongeze Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali kwa kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati. Pia niwapongeze wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati hiyo. Ninaahidi kuwapa ushirikiano Wangu pamoja na wenzangu wote wizarani kama ambavyo itahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la 12 kwa kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niombe ushirikiano wao katika kusimamia sekta hii ya madini muhimu, na mimi pamoja na wenzangu wizarani tutawapa ushirikiano wote utakaohitajika wakati wowote. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wote kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuongoza wizara mbalimbali ambazo wameteuliwa. Niwapongeze viongozi wote waandamizi wa serikali walioaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushika nyadhifa mbalimbali. Niwatakie utendaji mwema katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee niwashukuru watu wema wa Bukombe kwa kuendelea kuniamini na kunichagua tena kuwa mbunge wao. Naomba niwaahidi mbele yako kuwa nitaendelea kufanya kazi yao ya kuwawakilisha hapa bungeni. Na kwa moyo wa dhati kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya pamoja na Katibu Mkuu Profesa Samuel Msanjila kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi zao. Niwashukuru viongozi wote wizarani kwa ushirikiano walionipa na washukuru sana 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 kwa kusimamia sekta ya madini. Mwisho si kwa umuhimu, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru mke wangu mpenzi Benedetta Clement Matayo kwa upendo wake na utayari wa kubeba baadhi ya majukumu ya familia yetu. Na washukuru wanangu wapendwa pamoja na familia yangu kwa ujumla kwa upendo na ushirikiano wao. Uvumilivu na maombi yao yameniwezesha kutekeleza majukumu haya bila kuwa na wasiwasi. Napenda sasa nijielekeze katika maeneo mahususi ya hotuba hii ambayo ni ukuaji wa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa, mapitio ya utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2020 na mpango wa bajeti wa mwaka 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka kutokana na ongezeko na kasi ya ukuaji wa sekta ya madini. Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 3.8 mwaka 2014 na kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019. Pia wastani wa mchango wa sekta ya madini kwa kipindi cha robo ya tatu ya mwaka 2020 ulikuwa kwa asilimia 6.4. Mwenendo huu wa mchango wa sekta ya madini kwenye pato unatupa tumaini na imani kwamba lengo tulilowekea la kuchangia asilimia 10 kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2020 utawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 Wizara ya Madini ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 547.73. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 526.72 zilipangwa kukusanywa na kuwasilishwa hazina na shilingi bilioni 21.01 zilipangwa na kukusanywa na kutumiwa na taasisi zilizo chini ya wizara. Hadi kufikia Machi 2021, jumla ya shilingi bilioni 445.17 zilikusanywa ambazo ni sawa na asilimia 112.69 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 395 katika kipindi husika. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 80.52 ya lengo la mwaka mzima. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2021 Wizara ya Madini ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 62.78. Bajeti hii ilijumuisha jumla ya shilingi bilioni 54.28 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo ni fedha za ndani. Katika bajeti ya fedha ya matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 33.23 zilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 21.04 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, matumizi ya kawaida ya fedha zilizopokelewa katika kipindi cha miezi 9 ni shilingi bilioni 50.52. Kati ya fedha hizo bilioni 13.09 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 37.43 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara iliweka vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali yatokanayo na rasilimali madini. Katika kutekeleza na kuimarisha kipaumbele hiki, wizara ilitekeleza mambo yafuatayo. La kwanza, kufuatilia wadaiwa mbalimbali, ambapo katika kufikia Machi 21 jumla ya dola za Kimarekani 277,049 na senti 33 zimekusanywa kutoka kwa wateja waliopewa hati za makosa. Wizara vile vile imetambua na kuimarisha kurasimisha maeneo yote ya uchimbaji katika maeneo ya kimadini, imesajili mialo 6821 na kuweka kumbukumbu za uzalishaji. Aidha, wizara imetoa vibali 2920 vya kusafisha madini kwenda nje ya nchi, kuanzisha na kuendelea kusimamia masoko ya madini na vito, ununuzi wa madini kupitia uwepo wa masoko na vituo vya madini yenye thamani ya shilingi trilioni 3.19 yameuzwa na kuiwezesha serikali kukusanya jumla ya shilingi bilioni 222.07 ambayo haya yamefanyiwa biashara katika masoko yetu.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuendeleza uwezeshaji wa wachimbaji wadogo, wizara imetekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, kuongeza kasi ya urasimishaji na uwezeshaji wa wachimbaji wadogo, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 21 jumla ya leseni 3540 za uchimbaji mdogo, leseni 1961 za brokers na leseni 41 za utafiti zimetolewa. Kutoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo kuhusu faida na matumizi ya masoko ya madini na huduma za uchenjuaji wa madini kupitia vituo vya Rwamgasa, Katente, Itumbi. Hadi sasa jumla ya wachimbaji wadogo 864 wamepatiwa mafunzo mbalimbali. Aidha, katika kipaumbele cha kuendelea kusimamia mafunzo na ukaguzi wa migodi hapa nchini, wizara imefanya yafuatayo. Kwanza, imefanya ukaguzi wa fedha za kodi. Makampuni 13 yamebainika kuwa jumla ya shilingi bilioni 6.2 kinatakiwa kulipwa kama kampuni hiyo kama stahiki ya serikali. Pili, imesimamia mfumo wa ukaguzi wa shughuli za migodi, ukusanyaji wa takwimu za madini, kufuatilia maduhuli na kuweka maafisa migodi wa kazi katika kila mgodi ya mikubwa na kati. Na pia imesimamia taarifa za ununuzi na uuzaji wa masoko katika vituo vya ununuzi wa madini hapa nchini. Tatu, imekagua migodi 1729 ya wachimbaji wadogo katika maeneo ya shughuli za uchimbaji madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele kingine ni kuimarisha na kuhimiza uanzishwaji wa masoko hapa nchini na kuhakikisha upatikanaji wa huduma wezeshi katika masoko hayo. Wizara imeanzisha kupitia Tume ya Madini soko jipya moja na vituo 9 vya ununuzi wa madini na kuyawekea vifaa maalum kwa ajili ya utambuzi na kupima viwango vya madini, uzito na ubora wake. Wizara imehakikisha pia upatikanaji wa huduma wezeshi ikiwemo huduma za kibenki na uwepo wa wataalamu wanaohitajika katika kuyapatia huduma wateja hao. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishaji wa masoko umekuwa na manufaa makubwa toka kuanzishwa kwake Machi 2019 hadi Machi 2021. Jumla ya tani za dhahabu 28.34 zimeuzwa, tani za madini ya vito 2803.97, karati 30,367 za madini ya almasi, tani 259.71 za madini ghafi ya Tanzanite, karati 222,070.4 za Tanzanite zilizokatwa na kusafirishwa, tani 91 za madini ya bati, karati 39,540.4 za madini mengineyo ya vito yenye thamani ya trilioni 3.19 yaliuzwa kupitia masoko yetu hapa nchini na kuipatia serikali jumla ya shilingi bilioni 222.7 kama malipo ya mrabaha na ukaguzi wa madini. Mheshimiwa Naibu Spika, utoroshaji wa madini umedhibitiwa. Katika kipaumbele hiki wizara imefanya mambo yafuatayo. Moja, imeendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa ukaguzi wa kimkakati katika mikoa mbalimbali unafanyika, kuendelea kuimarisha udhibiti na usafirishaji wa madini katika vituo vya mipakani, viwanja vya ndege na bandari. Tatu, kufanya ukaguzi za mara kwa mara katika mialo ya kuchenjulia madini kwa wafanyabiashara wa madini hapa nchini. Na nne, kuondoa urasimu katika utoaji wa vibali vya kusafirisha madini, ambapo kwa sasa kibali hutolewa ndani ya kipindi kisichozidi saa moja baada ya nyaraka zote za maombi kuwasilishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha soko la Tanzanite. Katika kufanya jambo hili, wizara imefanya yafuatayo. Kwanza, imeendelea kuimarisha miundombinu ya vifaa vya ulinzi katika eneo tengefu la Mererani pamoja na ujenzi wa barabara ndani ya ukuta, kusimamia shughuli zote za uchimbaji na biashara ya madini Tanzanite, kuhakikisha kuwa biashara hiyo inafanyika ndani ya ukuta kupitia kituo cha Tanzanite cha Magufuli. Aidha, madini yote yanayopelekwa sokoni Arusha na mengineyo yanaratibiwa kwa kibali maalum cha kuyatembeza. Wizara vile vile imeongeza wataalamu wa uthaminishaji madini, ambapo wizara ilipeleka masomoni watumishi 10 waliohitimu nchini India kwa lengo la kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani, wizara katika kutekeleza kipaumbele hii imewezesha ujenzi wa viwanda vitatu vya kusafisha madini, yani refinery, mkoani Mwanza, Dodoma pamoja na Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua ya ujenzi wa viwanda vya uyeyushaji madini na usafishaji itawezesha kuongeza thamani ya madini yetu na kuongeza fursa ya ajira. Aidha, usafishaji wa dhahabu utasaidia kupata madini ambayo yalikuwa kwenye mbale husika kama vile madini ya fedha, shaba, palladium ambayo hutumika kama madini ghafi ya viwanda vingine ikiwemo usonara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuimarisha taasisi zilizo chini ya wizara, wizara imenunua mashine 5 za XRF machine kwa ajili ya masoko ya madini na vito kwa ajili ya masoko yetu hapa nchini. Wizara imezipatia taasisi zake jumla ya watumishi 41, ambapo watumishi 27 wamepelekwa Tume ya Madini, watumishi 13 wamepelekwa STAMICO, watumishi 7 wamepelekwa GST na 4 wamepelekwa TGC.
Ununuzi wa magari 6 kwa ajili ya shughuli za utafiti na taasisi za GST. Wizara vile vile imeendelea kujenga uwezo wa kuwapatia fedha, imeendelea kuijengea uwezo kwa kuiwezesha kupata fedha zaidi za kununulia magari mengine 4 kwa ajili ya kuimarisha zaidi shughuli za kiutafiti taasisi yetu ya GST. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuendeleza rasilimali watu, wizara imeendelea kuongeza weledi na ufanisi katika utendaji, ambapo watumishi 13 huhudhuria mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Aidha, wizara imeendelea kutoa mafunzo ya muda mfupi na kununua vitendea kazi mbalimbali kwa ajili ya watumishi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa maeneo mengine. La kwanza, ujenzi wa kituo cha pamoja cha mipaka Manyovu. Wizara imeendelea kutoa ushirikiano katika ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpaka wa Manyovu mkoani Kigoma. Lengo la ujenzi wa kituo hicho ni kurahisisha shughuli za kuvuka mipakani ili kuvutia biashara kati ya nchi ya Tanzania na nchi jirani. Wizara itashirikiana katika kudhibiti utoroshaji wa madini, kuweka miundombinu ya ukaguzi wa madini. Miundombinu hiyo ni pamoja na ofisi mbalimbali, maabara, ghala la kuhifadhia madini kwa ajili ya wateja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sekta ndogo ya baruti, kwa kutambua umuhimu wa baruti katika shughuli za uchimbaji madini, wizara iliendelea kutoa vibali na leseni mbalimbali ya kuzalisha na uagizaji, usafirishaji na uhifadhi wa baruti nchini. Vibali vilivyotolewa vimewezesha wizara kukusanya jumla ya dola za Kimarekani 148,700 na shilingi milioni 8. Aidha, ili kuhakikisha usalama wa matumizi na uhifadhi wa baruti, wizara ilifanya ukaguzi wa maghala na stoo za kuhifadhia baruti na kufuatilia shughuli za matumizi ya baruti ili kudhibiti matumizi haramu nchini. Ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ni kipaumbele kingine. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2021 na Machi 21, wizara kupitia Tume ya Madini imepokea na kuchambua mipango 113 ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini kwa wamiliki wa madini, wa leseni za madini na watoa huduma migodini, ambapo mipango 110 kati ya hiyo ilikidhi vigezo na kuidhinishwa. Aidha, mipango mitatu haikukidhi vigezo na wahusika walielekezwa kuifanyia maboresho ili iweze kuendana na sheria ya madini na kanuni zake. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilipangiwa fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2021, wizara imepokea shilingi bilioni 1.76 sawa na asilimia 27.68 ya fedha zilizotarajiwa kupokelewa katika kipindi cha miezi 9. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara kuzunguka ukuta wa Mererani katika eneo tengefu, ununuzi wa vifaa vya mawasiliano kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na ununuzi wa magari 4 kwa ajili ya shughuli za utafiti wa madini na kuendelea na ujenzi wa vituo vitatu vya umahiri vya Songea, Chunya pamoja na Mpanda. Kazi nyingine, wizara imesimamia taasisi 5 ambazo ni Tume ya Madini, Taasisi ya Jiolojia Tanzania GST, Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi asilimia TEITI na Kituo cha Jimolojia Tanzania yani TGC. Tume ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, jumla ya kilogramu 42,084.76 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 5.33 zilizalishwa na migodi mikubwa, migodi ya kati na migodi midogo. Aidha, kilogramu 12,650.24 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 1.58 sawa na asilimia 30 zilizalishwa na wachimbaji wadogo pekee. Jumla ya kilogramu 38,561.21 za madini yenye thamani ya shilingi bilioni 28.19 na tani 7,615 12.06 za makinikia ya shaba yenye thamani ya shilingi bilioni 149 zilizalishwa na kuuzwa. Katika kipindi rejea, wachimbaji wadogo wa madini ya Tanzanite walizalisha na kuuza kilogramu 5,964.82 za Tanzanite ghafi na karati 111,054.33 za Tanzanite iliyokatwa na kusanifiwa na kilogramu 52,657.06 za Tanzanite yenye ubora wa chini yani magonga. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya karati 45,022.85 ya madini ya almasi zilizalishwa na kuuzwa, ambapo kiasi cha karati 30,448.97 zilizalishwa na mgodi wa Mwadui WDL na karati 14,573.88 sawa na asilimia 32.37 zilizalishwa na wachimbaji wadogo wa almasi. Pia madini mengine ya vito ya kiasi cha tani 15,587 .53 zilizalishwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa upande wa madini ya makaa ya mawe, jumla ya tani 563,887.95 zilizalishwa katika migodi mbalimbali ya madini hayo nchini na kuuzwa. Aidha, katika kipindi tajwa, jumla ya tani 17,971,504 za madini ya ujenzi na tani 8,279,564 za madini mengine ya viwandani yalizalishwa, ambapo thamani ya madini hayo ni jumla ya shilingi bilioni 610.96. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi rejewa, Shirika la Madini la Taifa STAMICO limefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 11.23 sawa na asilimia 77 ya lengo lililokusudiwa, ikilinganishwa na shilingi bilioni 5.8 kwa kipindi kama hiki mwaka uliopita. Aidha, utegemezi wa fedha kutoka serikalini kwa Shirika la Madini la Taifa umepungua kutoka asilimia 89 ya mwaka 2018-19 hadi asilimia 16.6 kwa mwaka 2021 na 22. Pia shirika liliweza kutoa mchango wake kwa serikali wa bilioni 1.1 Agosti 2020. Vile vile mwaka 2019-20 shirika lilitoa mchango wa namna hiyo wa shilingi bilioni 1 kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa madini wa Buckreef. Katika kuendeleza mradi huu, STAMICO na Mbia Mwenza Tanzam 2000 wamesimika mtambo wa majaribio ya uzalishaji na kuendelea ambapo wameendeleza tani 5 za mbare zenye jumla ya wakia 885,523.2 zimechenjuliwa zikiwa na thamani ya bilioni 3.99, hivyo kuiwezesha shirika kupata mapato ya shilingi milioni 29 kutokana na mrabaha na tozo na ada za ukaguzi. Kufuatia mafanikio ya majaribio hayo, shirika linatarajia kujenga mtambo mkubwa wenye uwezo wa kuchenjua tani 40. Kwa sasa tayari maandalizi ya kununua mtambo huo yameanza. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukamilika kwa ujenzi wa vituo vya mfano Rwamgasa, Katente, Itumbi, jumla ya wachimbaji 864 wameweza kupata mafunzo kwenye nyanja ya uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini katika vituo hivyo. Jumla ya tani 421.6 za mbare ya dhahabu ziliwezesha kuchenjuliwa katika vituo hivyo na kuzalisha takriban kilogramu 11.6 za dhahabu, ambapo serikali ilikusanya maduhuli ya shilingi milioni 108.03. Shirika la Madini la Taifa limeweza kupata leseni 3 za uchimbaji madini katika maeneo yaliyoko wilayani Bukombe mkoa wa Geita, leseni ya madini ya shaba iliyoko wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, leseni ya makaa ya mawe iliyoko Ilima wilaya Rungwe mkoani Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, Taasisi ya Jiolojia nchini. Ili kukamilisha ugani na utafiti wa jiolojia katika QDS 279 inayojumuisha maeneo ya Mpigamiti, Ndabata, hifadhi ya wanyamapori ya Selous na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere wilayani Liwale, QDS 264 wilayani Malinyi na QDS 316 wilayani Nanyumbu, na kufanya ugani na utafiti katika field checks katika QDS 75 wilaya ya Kasulu. Shirika la Taasisi ya Jiolojia Tanzania imefanyia kazi katika maeneo hayo. Katika kuboresha na kuendelea kutoa huduma za maabara kwa wadau wa sekta, Taasisi ya Jiolojia Tanzania imefanya uchunguzi na uchambuzi wa sampuli 3 za malinganisho kutoka makampuni ya Geostat ya Australia. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa matokeo ya uchunguzi huo yalionyesha kuwa GST ipo kwenye viwango vinavyoaminika vya utoaji majibu ya uchunguzi unaofanywa na maabara mbalimbali zenye ithibati duniani. Aidha, ukaguzi huo wa utendaji kwa mujibu wa taratibu za kimataifa ya ISO standards ulifanywa na taasisi ya SADC iliyosimamia ubora wa huduma za maabara katika ukanda wa SADC. GST imeendelea kukidhi vigezo vya kubaki na ithibati katika uchunguzi wa madini ya dhahabu kwa njia ya tanuru. Mheshimiwa Naibu Spika, GST pia ilikamilisha utafiti wa geoscience katika kijiji cha Rohada wilayani Chemba mkoani Dodoma iliyotokea Septemba 2020, Kunduchi wilayani Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam iliyotokea Novemba 2020 kwa lengo la kubaini kilichoripotiwa kuwa ni mlipuko wa volkano. Uchunguzi ulibaini kwamba kulikuwa na tabaka la tope lililochanganyika na maji ambalo lilibubujika na kusukumwa juu ya uso wa ardhi. Tukio hilo kitaalamu linaitwa liquefaction na sio volkano kama ilivyokuwa imetolewa taarifa ya awali. Taasisi ya Uwazi na Uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Naibu Spika, TEITI imeendelea kukamilisha ripoti ya ulinganisho kwa kipindi cha mwaka 2018-19. Malipo ya kodi katika kampuni za madini, mafuta na gesi asilia. Ripoti inatarajia kukamilika na kuwekwa wazi kwa umma ifikapo Juni 2021. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, TEITI iliandaa mpango wa uwekaji wazi mikataba ya madini, mafuta, gesi asilia. Aidha, TEITI iliainisha mikataba na leseni mbalimbali za mafuta Na gesi asilia iliyo hai ambapo ipo wazi na isiyo wazi, na kutoa mapendekezo ya namna bora ya uwekaji wazi mikataba hiyo. Taasisi ya Jimolojia Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi rejewa kituo kimedahili wanafunzi 78 kwa mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya cheti katika fani ya teknolojia madini ya usonara. Aidha, wanafunzi 21 walidahiliwa kujiunga na mafunzo ya muda mfupi katika fani ya utambuzi wa madini ya vito, ukataji, ung'arishaji wa madini ya vito na kufanya jumla ya wahitimu 188 katika kituo hicho toka kimeanza. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijielekeze kwenye mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2021 na 22. Maandalizi ya mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2021 na 22 yamezingatia miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa taifa wa maandalizi ya bajeti na bajeti wa mwaka 21-22, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, mpango wa taifa wa maendeleo wa taifa 2021-22 mpaka 2026, sera ya madini ya mwaka 2009, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, hotuba za viongozi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya tano pamoja na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika bunge lako tukufu Aprili 22, na maelekezo ya viongozi mbalimbali pamoja na kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini yaliyotolewa kwa nyakati tofauti tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini kwa mwaka 2021 imepanga kutekeleza maeneo ya kipaumbele kama ifuatavyo: kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwezesha wananchi kushiriki katika uchumi wa madini, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani, kuimarisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini, kusimamia ukaguzi wa shughuli za migodi, kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya wizara ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, pamoja na kuvutia na kuhamasisha ufanyaji biashara wa madini katika nchi hususan zilizoko kanda ya SADC, Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, ili kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara katika ukanda huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa nitoe shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kuwa juhudi kubwa zilizofanywa na serikali zimeifanya nchi yetu kufikia uchumi wa kati mwaka 2020, ikiwa ni miaka mitano kabla ya muda uliokusudiwa mwaka 2025. Ni imani yangu kuwa kwa kasi aliyoanza nayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu itaweza kufikia katika uchumi wa kati ya juu muda si mrefu. Ninaomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amjalie afya njema rais wetu mpendwa katika kusimamia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wenye dhima kuu ya nchi ya uchumi wa kati na maendeleo ya watu na ahadi za ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo na maelekeo wanayotupatia katika kutekeleza majukumu yetu wizarani. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya, Naibu Waziri wa Madini, kwa namna anavyonipa ushirikiano katika kusimamia sekta ya madini. Naomba pia nimshukuru Profesa Simon Samuel Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, kwa namna anavyosimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha niwashukuru Mhandisi Davis Robinson Mrabwa, Kamishna wa Madini, Profesa Idris Suleiman Kikula, Mwenyekiti wa Tume ya Madini, Profesa Justin Rwezaula Ikingura, Mwenyekiti wa Bodi ya GST, Meja Jenerali Michael Wambura Isamuyo, Mwenyekiti wa Bodi ya STAMICO, Bwana Ludovick Uto, Mwenyekiti wa Kamati ya TEITI, Dr. John Moforo, Mwenyekiti wa Bodi ya Jimolojia Tanzania, na makamishna wa Tume ya Madini na wajumbe wa bodi zote kwa kusimamia kwa umakini uendeshaji wa sekta ya madini. Vile vile ni washukuru wakuu wa taasisi, wakurugenzi, wakuu wa vitengo, wafanyakazi wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia pamoja na kujituma kwao katika kuhakikisha kuwa majukumu ya wizara yanatimizwa ipasavyo na hivyo kuifanya sekta ya madini kuzidi kuimarika. Napenda pia kuishukuru Benki ya Dunia, wadau wa sekta ya madini, taasisi za fedha. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze kwa muda mrefu utoaji au upatikanaji wa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya madini umekuwa ukifanywa na mabenki ya nje. Naomba kwa moyo wa dhati niwashukuru kabisa mabenki ambayo yameamua yenyewe kufinance miradi mikubwa ambayo iko hapa nchini. Benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya Azania pamoja na benki ya NBC. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vyote vya habari kwa ushirikiano waliotupatia katika kuendeleza sekta ya madini. Shukrani zangu za pekee na za dhati Nizitoe tena kwa wananchi wa Bukombe ambao kwa muda wote wameendelea kuniamini na kunituma kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwashukuru sana familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu kwa kuniunga mkono na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kutekeleza majukumu niliyopewa ya kujenga na kutetea maslahi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako tukufu sasa liridhie na kupitisha makadirio ya jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 816 467 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka 2020/22 kama ifuatavyo. Bajeti ya maendeleo shilingi bilioni 15 ambapo zote ni fedha za ndani. Bajeti ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 51 milioni 816 467 elfu ambapo shilingi bilioni 18 milioni 480 807 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 33 milioni 335 660 elfu ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa mara nyingine nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza kwa utulivu. Vile vile hotuba hii imeambatana na majedwali na vielezo mbalimbali kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na masuala ya takwimu muhimu kwa sekta ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu ulio mbele yetu. Sasa ni